Tumekuja leo kwa sababu ni mwezi wa Disemba, na mwezi wa Disemba kwa TRA ni mwisho wa mwaka na ni mwezi wa kuwashukuru walipa kodi wote. Na kwa leo tumeona moja ya vituo tulivyotembelea viwili tu. Kuna kimoja kipo KKT pale na hiki cha Hisani ndio vilivyopata bahati ya kutembelea. Kwa hiyo tumekuja kwa niaba ya kuwashukuru walipa kodi. Tumeona tusiwashukuru kwa maneno matupu, tukaona tuje tutoe kidogo kama mchango wetu kwa jamii. Tumetoa kidogo kwenu ni kikubwa. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Kwa hiyo mchango tunaotoa hapa ni ishara ya kutambua mchango waliotoa walipa kodi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mama, umezungumza mambo mengi, umesema una changamoto za usafiri, una changamoto ya mambo mengi.
Unanitatiza sana.
Sasa niandikie barua mimi niipate Jumatatu. Sitaweza kufanya vyote, lakini nachagua hata kimoja kikubwa nitafanya. Sasa nitoe wito. Kwanza kazi ya malezi ni ya jamii nzima, na mama amesema ana changamoto kubwa. Na sisi tutaangalia changamoto tutakazotuandikia tuone tunakusaidiaje, lakini tutakuwa mabalozi wako kusemea kwa watu wengine ili waweze kukusaidia. Lakini muhimu, hawa vijana wana ndoto zao, hawana tofauti na watoto wetu. Tofauti ni kwamba wao wako kwenye mazingira haya na wengine mazingira tofauti. Hawa kuna siku watakuja kuwa makamishna wakuu wa TRA. Watakuja kusaidia nchi na wanaweza kufika hapo wakisoma, na ni vizuri kila siku mkawahimiza umuhimu wa kusoma. Na nimefurahi mna dada zao na kaka zao ambao wako high level wameenda university. Hao wawe wanarudi ili kila wakati kuwahamasisha na hawa waende vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, ninawapenda sana TRA, tunawapenda sana. Mnaijua TRA? Inafanya kazi gani?
Kukusanya mapato ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kumbe wote mnajua. Basi nawashukuru sana. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awalinde, awaongoze, mfikie ndoto zenu. Asanteni sana.
Ya kulea taifa la kesho. Unajua kama ulivyosema, tutatoka mainjinia na madaktari, walimu na watu wengine wa muhimu. Kwa hivyo tukushukuru sana kwa kujitolea, kwa sababu ni kazi ya kujitolea ambayo tunategemea kutengeneza jamii kwa siku zijazo sana. Tuchukue fursa hii na sisi kukushukuru kwa juhudi yako hiyo. Kamishna Mkuu, nadhani leo ni umefika pahala ile ndoto yako ya kuonana na Hisani leo imetimia.
Na tunashukuru kwa niaba ya Dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani kwa sadaka hii ambayo mmeitoa siku ya leo. Mungu awabariki na asiwapungukie. Tumeipokea kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa furaha na kwa moyo wa shukrani sana. Asante. Naitwa Mchungaji Salome Mwaisenye, natunza usharika wa Mtoni na Tandika.
Nimelelewa katika kituo cha Hisani Orphanage Center. Nimelelewa hapa tangu nikiwa na miaka 4 mpaka sasa hivi nafikisha miaka 20. Nipo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, college ya SJMC, Journalism na Mass Communication, nasoma PR.
Uhusiano kati ya jamii na makampuni, jamii na other organization. Lengo la kusimama hapa ni kuwapa shukrani walezi wetu, baba yetu kamishna wa TRA kwa kitu mlichoweza kufanya. Mmekaa chini mkafikiria tunapaswa kwenda kuwaona wale watoto wenye uhitaji na kuwasaidia. Nasi sisi Hisani tunasema asanteni sana kwa kitu mlichokifanya. Tumeuona mchango wenu na tunawaahidi mema na makubwa huko mbeleni. Baadaye na sisi tutakuja kuwa kama nyinyi, tutasaidia jamii, mtakuja kujisikia faraja mkituona sisi. Endeleeni kumsupport mama yetu Bi Hidaya, ni mwanamke wa nguvu, peke yake anakisimamia hichi kituo. Hatuna kikubwa cha kumlipa hata sisi zaidi ya kusema kwamba baadaye tutakuja kumfanya ajisikie proud, faraja. Karibuni sana, endeleeni kututembelea, tunawashukuru sana na shukrani zangu sana ziende kwa rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu kwa kazi anayoifanya. Tunaiona kazi yake, Mwenyezi Mungu azidi kumsimamia. Amin.